Mstari wa 7.
Wafalme wa Pili 4.
Mstari wa 7.
7. Inasema, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu.
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu.
Naye akasema,
Naye akasema,
enenda ukauze mafuta haya uilipe deni yako.
Wachana hiyo mstari, turuke wa 8.
8. Hata ikawa siku moja, Elisha alikwenda Shunemu.
Hata ikawa siku moja, Elisha alikwenda Shunemu.
Na huko alikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo.
Huko alikuwa mwanamke mmoja mwenye cheo.
Naye akamshurutisha.
Naye akamshurutisha
aje ale chakula.
Ndiyo.
Ikawa kila alipopita njia ile, huingia na kula chakula.
Ndiyo. Ndiyo.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Ndiyo.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala.
Ndiyo.
Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule
Ndiyo. Mshunami.
Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake.
Ndiyo.
Akamwambia, sema naye sasa.
Ndiyo.
Tazama, wewe umetutunza sana namna hii.
Wewe umetutunza sana namna hii.
Utendewe nini basi?
Utendewe nini basi?
Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi?
Ndiyo.
Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe.
Ndiyo.
Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Ndiyo.
Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Ndiyo.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake.
Ndiyo. Mchukue kwa mama yake.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake.
Naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri.
Ndiyo.
Kisha akafa.
Ndiyo.
Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu.
Mama yake akapanda juu,
akamfungia mlango.
Ndiyo.
Akatoka.
Ndiyo.
Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda moja ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, si neno. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi wakaenda. Akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli.
Ndiyo.
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama, Mshunami yule kule.
Yes.
Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki.
Ndiyo.
Ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo.
Ndiyo.
Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana ameficha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu, mimi sikusema unidanganye. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako, ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto haamki.
Ndiyo.
Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake.
Ndiyo.
Basi akaingia ndani, akajifungia mlango yeye na yule mtoto wote wawili.
Ndiyo.
Akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja. Akapanda akajinyosha juu yake.
Ndiyo.
Na yule mtoto akapiga chafya mara saba.
Hallelujah.
Na mtoto akafumbua macho yake.
Hallelujah.
Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Basi akamwita, na alipofika kwake, Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangalia miguu, akainama mpaka chini, kisha akamchukua mwanawe akatoka.
Amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ni wewe unajua kile ambacho unapitia katika asubuhi ya leo ama katika maisha haya. Takuomba tusimame kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baada ya kusoma neno, wapendwa, nimebeba ujumbe mkubwa sana, ujumbe mzito sana. Na nilipokuwa nikisoma neno hili, niliambia Bwana niwezeshe ili uweze kunena na watoto wako. Na naamini ya kwamba siku ya leo unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Usiangalie yale ambayo unapitia, lakini amini ya kwamba Mungu ambaye anayetusaidia wakati tunakata tamaa, Mungu yuko mahali hapa. Can somebody say amen? Nasema Mungu yuko mahali hapa wakati ambapo tunataka kukata tamaa. Mungu yuko mahali hapa kutuongeza nguvu tena katika jina la Yesu. Can somebody say amen? Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, alipo Bwana yote inawezekana. Nataka tuingie katika maombi, ujiombee tu asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, alipo Bwana yote inawezekana. Mwambie tu, alipo Jehova yote inawezekana. Hakuna lisilowezekana. Tukiwa na Jehova yote inawezekana. Sijui ni yapi unapitia, sijui ni shida gani unapitia, sijui ni vipindi gani unapitia, sijui ni uzito gani wa maisha unapitia, sijui watu wamesema nini kwa ajili yako.
Lakini nakuja kuambia ya kwamba bado kuna matumaini katika jina la Yesu. Haleluya! Inua tu mikono yako. Surrender before the Lord. Surrender before the Lord. Tell God something this morning. Mwambie jambo asubuhi ya leo, sijui unapitia nini, lakini mwambie niko hapa Bwana. Wacha nikwambie, this Sunday sio Sunday iliyopita. Hii ni Sunday nyingine ya tarehe 21 ambayo Bwana ametupatia. Oh, haleluya. 21, wapendwa, mwezi wa 6, Bwana ametusaidia, Bwana ametuongoza, Bwana ametuwezesha, Bwana ametupigania. Kufika tarehe ya leo inagharimu mkono wa Bwana, inagharimu nguvu za Bwana, inagharimu uweza wa Bwana. Mwambie tu alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Haleluya. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Nataka tuimbe tu pole pole, ukitafakari kuhusu wimbo huu na kuhusu maisha yako. Mwambie tu alipo Bwana, mahali Bwana yuko yote yanawezekana. Yote yanawezekana. It don't matter the situation. It don't matter the situation. Alipo Bwana yote inawezekana. Fear not, mpendwa, usiogope, usiogope. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Thank you Jesus. Yesu, mahali ulipo yote yanawezekana. Magonjwa yanaweza pona. Oh my God, my Father, magonjwa yanaweza pona. Hiyo hali inaweza kauka, hiyo situation inaweza isha. Alipo Bwana, alipo Bwana. Asubuhi ya leo I declare ya kwamba Bwana, mahali ulipo hakuna jambo linaweza haribika. Alipo Bwana, alipo Bwana, katika kila situation. Bwana, mahali ulipo yote yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Imba tena, mwambie tena, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanaweza. Mahali Yesu yuko, mwambie tena mahali ulipo, alipo Bwana. Inua tu mikono yako, usichoke. Yanawezekana. Surrender tu, surrender. Bwana, yanawezekana. Oh, yote yana. Mwambie, oh, yote. Oh, alipo Bwana yanaweza. Oh, yote yana. Oh, yote yana. Alipo Bwana yanawezekana. Oh, yote yana. Mwambie tu yote yana. Usiangalie aliye karibu yako. Alipo Bwana Pona. Oh, yote yana hiyo njia inawezesha yote. Haleluya, alipo Bwana yanaweza. Mwambie tena yote, oh, yote yana alipo Bwana yanawe. Asubuhi ya leo yanawe, oh, yote yana alipo Bwana yana. Mwambie ya mwisho, yote yanawe, oh, yote yanawe alipo Bwana yanawezekana. Lord, we say thank you. Tunaamini ya kwamba mahali ulipo yote inawezekana. Tuko katika ibada ya leo tukideclare na kusema ya kwamba yote inawezekana, yote inawezekana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na tukishukuru, na mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Nani anakumbuka kichwa cha neno? Nani anakumbuka kichwa cha neno? Nijue kama niko na wanafunzi wazuri. Inasema namna gani? Usikate tamaa. Salimia aliye karibu yako, mwambie neighbor, usikate tamaa. Haja kusikia, mwambie neighbor, usikate tamaa. Mungu iko pamoja na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwambie tena neighbor, usikate tamaa. Hakuna kitu hatari katika hii dunia tunaishi ama katika ya maisha kama vile kukata tamaa. Lala njaa sawa, kosa pesa sawa, kosa mavazi sawa, sijui kama naongea na mtu, kosa karo ya shule sawa, biashara wacha haiendi vizuri sawa, watoto wamefukuzwa shuleni sawa. Naongea na mtu. Kila kitu hakiendi vizuri sawa. Hata kwa jirani wanajua kwamba mambo yako haiendi vizuri, ni sawa. Kila mtu akikuangalia anakusikilia huruma, na huruma ambayo anakusikilia sio ya kukusaidia, ni sawa. Lakini nakuombea asubuhi ya leo, usikate tamaa. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Usikate tamaa. Ukitaka maisha yako izidi kuongezeka, kuwa mtu wa kutia tumaini kila wakati katika maisha yetu, na Mungu atakubariki. I'm talking to somebody. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Ambia mwenzako usikate tamaa. Mgonge, mwambie neighbor usikate tamaa, usikate tamaa. Mwambie neighbor usikate tamaa, usikate tamaa. Maana wakati unaenda ukata tamaa, Yesu yuko mlangoni. Usikate tamaa. Watu walishindwa kufikia hatima zao kwa sababu ya kukata tamaa. Watu walishindwa kufikia vision zao kwa sababu ya kukata tamaa. Wengine wakakatishwa tamaa na mandugu zao, wengine wakakatishwa tamaa na marafiki zao, wengine wakakatishwa tamaa na wapenzi wao na wapendwa wao. Lakini leo nakuja kuambia neno moja: usikate tamaa, usikate tamaa. Simama imara, kuwa na bidii ya kuendelea, kuwa na roho ya kuendelea, kuwa na roho ya kutokuvunjika moyo. Hata kama mambo yaende, rudi unamwambie Bwana, ninajua leo yako hivi, but my tomorrow itakuwa mzuri kuliko leo. Jina la Bwana lipewe sifa, maana Bwana amekuumba.
Sio mtu wa kukata tamaa. Mungu hajakuumba kwa kukata tamaa. Na acha nikwambie, wataukatisha tamaa hawako mbali na wewe. Wataukatisha tamaa hawako mbali na wewe, lakini wale wa karibu yako wata make sure wamekatisha tamaa. But I come to tell you, asubuhi ya leo usikubali kukata tamaa, maana kukatisha tamaa hiyo ndio furaha yao. Lakini nakuja kuambia simama imara na kumwambia Bwana, sitakata tamaa, hata kama vita ni vigumu, nitapambana, nitapigana vita, niko tayari kwa vita, na Yesu atakusaidia. Mtu mmoja aseme amina. Sijui naongea na nani asubuhi ya leo ambaye uko katika hali ya kukata tamaa. Ninakuja nikwambie ni asubuhi njema ya kutokukata tamaa. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Sijui naongea na mtu asubuhi ya leo. Ningelikuwa niwe ningesema haleluya. Sema ningesema kwangu, ningesema na iwe kwangu katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bible inasema ya kwamba Elisha alikuwa mtu anapita pita tu. Alikuwa mtu wa kupita na kwenda zake. Na siku moja akawa akipita, na katika kupita kwake mama mmoja akamuona akipita wakiwa pamoja na Gehazi, na akaona ai, akasikia roho yake anamvutia na kumwambia kwamba ita hao watumishi, hao wanakaa watumishi wa Mungu, waite wapatie chakula ili waweze kuendelea na safari yao. Na Bible inasema ya kwamba hapo hapo yule mama hakusita, akawaita akamwambia, njooni katika nyumba mukale chakula na mkanywe maji na muweze kusonga mbele na safari. Mtu mmoja aseme amen. Na mama huyu akachukua ile jukumu, akawapikia chakula, wakakula, wakashiba, wakaenda. Ikawa kila walipokuwa akipita Gehazi, mtumishi wa Mungu Elisha pamoja na Gehazi, kila wakipita yule mama anawaita, anawaambia njoo mkule chakula. Acha nikwambie, kuna baraka haitapatikana hivi hivi, lazima uifanyie kazi. Hakuna baraka itapatikana hivi hivi, you must do the work. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima uifanyie kazi. Hakuna baraka bila sadaka yake. Hakuna baraka bila sadaka yake. Kila baraka iko na sadaka yake. Ambia mwenzako usiogope, pastor hata kwambia utoe sadaka. Maana tukiongea sadaka hapo mara moja akili inaweza kugonga kwamba pastor anataka kuongelea mambo ya pesa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikia, yule mama ikawa desturi ya kila wakati wakipita anawaita. Kwa njia nyingine hakuchoka kuwaita. Hakuwapatia chakula tu mara moja. Kila wakati wakija anawaita, anawaambia njooni katika nyumba ili muweze kula chakula. Wanakula, wanaenda. Wanakula, wanaenda. Siku moja mama huyu na hekima kubwa, akijua ndani ya moyo wake kile ambacho anatafuta, huyu mama akaketi na mzee wake, akamwambia, mzee wangu, naona watu hawa ambao wanapita kila wakati ni watu wa Mungu. Ninakuomba Bwana, Bwana wangu, tuwatengenezee chumba kimoja, kila wanapopita at least waweze kupumzika na waweze kuendelea vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mzee akakubali. Kuna wazee wengine ambao angesikia tu mama anasema neno kama hili, mara moja angesema, oh, unaleta mabwana zako hapa. Lakini mzee alisikia na akatii na akakubali. Are you together? Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu atakupatia yule ambaye mnafanana naye. Mungu atakupatia yule ambaye hamfanani naye. Kwa njia nyingine, moyo wa mama na moyo wa baba ulikuwa moyo ambao uko the same.
That is why mzee hakukataa, mzee aliweza kukubali. Watumishi wa Mungu wakaribishwa katika nyumba na wakapewa chumba kimoja, wakajengewa chumba kimoja, wakakaa mahali pale wakitulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Bible inasema hivi, katika kutulia kwa Elisha pamoja na Gehazi, wamekula, wametulia, wameendelea na maisha. Siku moja Elisha akasikia kuna kitu ambacho hakiendi sawa katika iboma. Na Biblia inasema kwamba akamwita Gehazi, nenda ukawaulize kitu gani wanataka Mungu awafanyizie. Je, awapatie ufalme? Je, awapatie mali ama vitu? Lakini sikiliza, Gehazi akasema, bwana wangu Elisha, kuanzia tuko hapa kuna kitu moja tumeona ambacho hatujawahi kuona. Patia Yesu makofi mazuri. Katika iboma hatujaona mtoto. Kwa hivyo wacha Mungu akampatie mtoto. Biblia inasema kwamba akaambia Gehazi, nenda kaite yule mama. Alipomwita akakuja, akamwambia mama, unataka Mungu akufanyie nini? Biblia inasema kwamba yule mama akacheka kwanza, akashangaa, mtumishi wa Mungu anataka kuongea nini? Lakini nafurahia kitu kimoja, kwa sababu Mungu tayari alikuwa ameonyesha kwamba katika iboma kuna kitu hakiendi sawa, na iboma haina mtoto. Mara moja Gehazi akasema kwa niaba ya mama, unajua kuna wakati unaweza kuwa na shida, unashindwa kuiongea, lakini aliye karibu yako anaweza akaona na akakutetea. Are you together? Wakati mwingine unaweza una shida, wewe huwezi, unashindwa kujitetea, unashindwa kuongea, lakini aliye karibu yako anaweza akakutetea. Can somebody say amen? Gehazi akasema, huyu mama hana mtoto. Sikia, Elisha akaambia mama, mwakani kama leo utakuwa na kumbatia mtoto. Ingalikuwa ningepatia Kristo makofi mazuri. Mwakani kama leo. Huu ni nabii wa Mungu, hakusema kesho. Shida tuko nayo leo, manabii wanatudanganya wengi wao. Unaamuka tunaambiwa kesho utakuwa hivi, kesho utapata hiki, na hakuna kitu kama hiyo. Hata mwenyewe anajua haiko vile, lakini kwa kutaka kupora watu anakudanganya na kwambia kesho. Mpendwa, kila kilicho cha Mungu kilichukua muda. Hapo najua huwezi sema amen. I repeat again, mwambie mwenzako neighbor, kila kilichokuwa cha Mungu kilichukua muda. Hata Kristo mwenyewe ambaye ni mwana wa Mungu hakuzaliwa na siku moja, ilimgharimu miezi 9 katika tumbo ya mama yake, na yeye ni Mungu. Akamwambia mwakani kama leo utabeba, utakuwa umekumbatia mtoto. Mama akacheka, lakini Bible inasema ilipofika wakati kama ule, mwaka uliokuja, Biblia inasema ya kwamba mama alikuwa amekumbatia mtoto. Patia Kristo makofi mazuri. Niko nataka nikwambie leo ya kwamba Mungu atakusaidia. Kuna kile ambacho amepoteza miaka, lazima utakikumbatia. Ingalikuwa wewe ningesema amen. Hata kama kitakuwa kimechukua muda, najua utakikumbatia. Pokea katika jina la Yesu. Kila chochote ambacho unatarajia ukakipokee katika jina la Yesu. Hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote inawezekana. Kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kwamba mwaka uliokuja, wakati kama ule ambao Elisha alisema, mama akakumbatia mtoto, akaanza furaha katika boma yake. Mama akawa na furaha, maisha ikaendelea, maisha ikaendelea, Maisha ikaendelea. Na ukumbuke kwamba Elisha alikuwa bado yuko kwenye ile boma. Alikuwa hajatoka kwa lile boma. Alikuwa tu pale pale. Kwa njia nyingine, mama hakuchoka na huyu mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Shida yetu ni kwamba tunachoka hata na watumishi wa Mungu. Nasema hakuna haja na huyo mtu, hakuna haja. Sikiliza nikwambie, unaweza mkataa leo, kuna siku utamhitaji. Haujanisikia? Mwambie neighbor, kuna siku utamhitaji. Huyu Mungu hasemaki uongo. Watu ndio wanasema ka uongo, lakini Mungu hajawahi kusema uongo. Biblia inasema kwamba mwaka uliofika yule mama anakumbatia mtoto. Siku zikaendelea, siku zikaendelea, mtoto akaendelea kukomaa, mtoto akagrow. Sijui kama tuko pamoja. Ukisoma hilo neno utafurahia. Siku moja mzee ameenda shambani. Mzee wa boma ameenda shambani. Biblia inasema kwamba akaenda pamoja na kijana wake, wakiwa katika hali ya mavuno kama kawaida. Vile unaweza toka na mtoto unaenda na yeye either shambani ama kazini. Biblia inasema kwamba yule mtoto akiwa shambani akaanza kulia, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Vile lugha ya leo tunaweza sema kichwa inaniuma, kichwa inaniuma. Anayesema ni mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Na huyu mtoto ni mazao ya mtumishi wa Mungu Elisha. Kwa njia nyingine ni mtoto wa boma, lakini katika ulimwengu wa kiroho alipokelewa, alikuja katika mahali ya kinabii. Maana yake ni mtoto wa kinabii. Na Bible inasema huyu mama alikuwa amekuwa mtu mzima na mzee alikuwa amezeeka. Kwa njia nyingine haikuwezekana tena wapate mtoto mwingine. Lakini huyu mtoto alipoanza kulia, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, mzee akauliza shida ni nini? Kama kawaida ya wazee akasema hapana, wacha nichukue mtoto arudishwe kwa mama yake, labda ni kujifanya watoto. Biblia inasema kwamba yule mtoto akapelekwa kwa mama. Alipopelekwa kwa mama, bado yule mtoto alizidi kugonjeka, kulia kichwa. Mama akamchukua kama kawaida ya mama, akamlea, akamlea, akamweka kwenye mikono yake. Lakini Bible inasema muda si mwingi, ilipofika masaa fulani, sijui ni masaa za jioni, yule mtoto akakata roho, akafa. Tuko pamoja? Niko na kuleta polepole ili uweze kutambua. Yule mtoto akakufa. Sasa amekufia wapi? Huyu mtoto hajakufa kwa mikono ya baba. Huyu mtoto hajakufia shambani. Sijui unasikia maajabu ya Mungu. Huyu mtoto alikufa kwenye mikono ya mama. Na Bible inasema kwamba wamama wanajua uchungu wa mwana. Patia Kristo makofi mazuri. Biblia inasema kwamba wakati mtoto alikufa, immediately, ona hekima ya mama ambayo inajawa na busara, ambayo inajawa na hekima kubwa, ambayo inajawa na nguvu za kimungu, ambaye inajawa na Roho Mtakatifu, ambaye inajawa na mambo mazuri. Wachana na kijana, nifuate mimi. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kwamba wakati mtoto alikata roho, mama akachukua mtoto immediately akampeleka kwenye ghorofa katika chumba ya nabii.
Nyingine, huyu mtoto sio wangu, lakini mtoto ni wa nabii, alipatikana kwa unabii, ni mtoto wa nabii. Wacha nichukue mtoto huyu nirudishe kwenye kitanda chake, ili mwenye mtoto ndiye anajua vile mtoto alikuja na vile mtoto ameenda, mwenyewe atajua kile atafanya. Patia Kristo makofi mazuri. Kristo anaweza, wapendwa, na usicheze na watumishi wa Mungu. Tuko na uwezo wa mambo mawili. Tuna nguvu ya kubariki na tuna nguvu ya kulaani. Believe me or not. Believe me or not. Tuna vitu viwili ambavyo tunabeba. Tunabeba baraka na tunabeba laana. Don't joke. Biblia inasema kwamba yule mama akajua siwezi nyamaza, wacha nipeleke mtoto huyu kwa kitanda cha nabii. Aliwezaje kupata ujuzi wa kupeleka mtoto kwa kitanda cha nabii bila kwanza kulia kwanza? Nani katikati yetu anaweza pata mtoto wake amekufa asiache kulia akimbilie Pastor Paul? Kitu cha kwanza utafanya, utaanza lia na kupiga nduru. Lakini nashukuru huyu mama hata kulia hakulia, hata kuambia jirani hakumwambia. Kuna shida utaambia majirani zako, kuna hali utaambia majirani zako. Wakati mambo yanakuwa magumu, utarudi katika mikono ya mtumishi wa Mungu na kumwambia, mambo hayaendi sawa, Baba, naomba uniombee tu rehema kwa Mungu ili Mungu aweze kunikomboa. Can somebody say amen? But what I know, huwezi fanya kitu kama hii kama wewe ni mtu wa madharau kwa utumishi wa Mungu. Hapo najua amen itakuwa kidogo. When you don't, wakati wowote ambao unadharau mtumishi wa Mungu, uko kwenye danger, uko kwa hatari kubwa, maana maanguko ni makubwa. Wakati wowote unadharau mtumishi wa Mungu, believe me, maanguko ni makubwa. Na wacha nikwambie, atakayekuokoa haiko Mungu, lakini mpaka tena urudi kwa mikono ya mtumishi wa Mungu. Ni vigumu kuelewa hili somo, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na amina itabaki kuwa amina. Swali moja ni je, kwa nini huyu mama hakuanza? Aliona mtoto ameenda, mtoto amekufa, lakini kwa hekima yake akasema sitalia, sitapiga nduru, sitaenda kwa jirani kumwambia mtoto wangu amekufa, lakini nitakachokifanya, wacha nichukue mtoto nimpeleke katika chumba cha juu. Bible inasema kwamba alipopeleka mtoto kwa chumba cha juu, nini ikatendeka? Akamlaza kwenye kitanda na akatoka na akafunga chumba. Point number 2, huyu mama hakupigia mzee kumwambia mtoto amekufa. Ilibidi achunge secret, kwa sababu mtoto alipatikana kwa siri. Lazima siri bado ifanye kazi mpaka dakika ya mwisho. Niliwaambia la Sunday, unaweza dharau mtu na kumbe kesho ndio baraka yako. That is why mimi huwa sidharau mtu. Na ukileta madharau kwangu nitakuangalia nicheke sana, because nakushangaa tu. Mimi nimetembea, nimeona mengi. Pesa tumegusa. Yaani hakuna kitu hatujaona. Sasa yani nitakushangaa tu. Lakini huyu mama alibidi arudi. Akasema hivi, sitapigia mzee simu na sitatuma mtu amwambie mtoto amekufa. Lakini akasema hivi, nitatuma mtu Aende amwambie mtumishi wa Mungu, na si aende amwambie, mimi mwenyewe nitaenda. Bible inasema kwamba akaambia mzee wake, niletee punda kwa haraka. Are you together? Naomba niletee punda kwa haraka. Mzee wake akamwambia, leo ni siku ya Sabato, punda ni ya nini? Kwa njia nyingine hiyo punda haingepaswa fanya kazi siku ya Sabato. Lakini mama akamwambia, usiwe na shida, niletee tu punda. Wakamletea punda. Alipoletewa punda, mama akapanda juu ya punda. Mtoto iko kwenye gorofa katika chumba ya mtumishi wa Mungu, na akapandia punda. Alipopanda akaenda mpaka kwa Elisha. Are you together? Akaenda mpaka kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha, sikia, hakuambia Elisha mtoto wangu amekufa. Haleluya. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Naongea na nani asubuhi ya leo? Mtu ambaye anaweza sikia injili hii na iweze kumsaidia na kubadilisha maisha na kuelewa power ambayo inabeba katika mikono ya watumishi wa Mungu. Sisi hatubatishi jamais. Hatubatishi kamwe, hapana. Sauti hii inaweza lia hata katika nyika na kila kitu kitakuwa sawa. Maana wacha nikwambie, hatufanyi kwa ajili ya kupata vitu, lakini tunaamini ya kwamba kuna Mungu mwenye vitu. Siku moja atakumbuka hili jasho. Asiponikumbuka mimi, atakumbuka kizazi changu na kizazi changu. Kwa Mungu hakuna kitu cha bure. Mungu hawezi kutumikisha bure. Mungu analipaka. Ambia mwenzako, neighbor, Mungu analipaka. Sikia, yule mama akapanda akafika kwa Elisha. Alipofika, nini ilifanyika? Kitu cha kwanza, yule mama akapiga magoti, akaanza kugusa miguu ya Elisha. Akagusa miguu ya Elisha. Sikia, kumbe Elisha alimuona kwa mbali. Kaambia Gehazi, mwanamke Mshunami ndiye huyo anakuja, nenda kamlaki. Alipokuja, mama hakumwambia ABCD. Alipiga magoti na akagusa mikono ya Elisha. Wewe na mimi sijui tungefanya action gani hapo mbele ya Elisha. Ungeanza kumwambia, unaona huyu mtumishi, wewe ni mtumishi gani wewe? Wewe uliniombea nipate mtoto. Mtoto sasa amekufa. Hii sasa ni nini umenifanyia? Sijui nini na nini. Nilijua tu ni mtumishi wa uongo. Ulinidanganya nini? Huyu mama hakuongea. Elisha ndio akasema hivi, akamwambia Gehazi, chukua fimbo yangu, nenda mpaka huko. Usiongee na mtu katikati ya njia, ama mtu yeyote asiongee na wewe. Elisha alimpatia masharti, usiongee na mtu na mtu asiongee na wewe. Lakini utakapofika, weka ile fimbo juu ya mtoto na mtoto ataamka. Jina la Bwana lipewe sifa. Are you together? Tuko pamoja. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiwekela mtoto fimbo, mtoto ataamka. Gehazi akafanya vile vile alivyoambiwa na Mungu, alivyoambiwa na mtumishi wa Mungu. Akachukua fimbo mbio mpaka kwa chumba cha mtumishi wa Mungu Elisha. Akaweka fimbo juu ya mtoto. Mtoto hakuamka. Akarudi tena, akarudi mbio, akamwambia mtoto hajaamuka. Elisha mwenyewe akaondoka. Alipoondoka pamoja na yule mama, wakafika mahali pale. Biblia inasema kwamba akapata mtoto kweli amekufa. Kile alichokifanya, alifanya jambo gani? Point number 1, alianza kuzunguka kuombea mtoto. Akaanza kumwombea mtoto, akafunga chumba chake, akaona wapi haitoshi.
Biblia inasema kwamba yule baba, yule mtumishi wa Mungu Elisha akafanya namna gani? Akachukua, akalalia mtoto. Bible inasema alipolalia mtoto, mtoto akaanza kupata joto. Akaanza kupata joto. Mtoto akaanza kupata joto. Akazunguka tena katika chumba, yeye na mtoto. Mama hakukuwa ndani ya ile bedroom, lakini Elisha na mtoto. Kuna baraka ambazo unaweza pata, kumbe zina ulinzi wa watumishi wa Mungu bila wewe kujua. Na wakati Mungu anakubariki zile baraka, unaanza kujiringa na kujivuna. Hujui ni maombi, zilipatikana kwa maombi. Chochote ambacho tuko nacho haiko chetu, kimepatikana kwa nguvu ya maombi. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu alipozunguka tena, yule mtoto akapata joto, akamlalia tena. Mtoto alipolaliwa tena mara ya pili, listen to me, mtoto akapiga chafya mara saba. Chafya mara saba. Ina maana kwamba uhai wa mtoto ukaweza kurudi tena. Mtoto mpendwa, wacha kuona kwamba tunafanya mchezo na ziaka hapa. Wacha kukuja ni kama unakuja tu kujaza tu viti. Si lazima kama unakujaza viti, enda kwa kanisa lingine. Mungu huyu ambaye tunamtumikia anajua. Lazima uwe na heshima kwa watumishi wa Mungu. Lazima upende watumishi wa Mungu. Lazima uheshimu watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanabeba baraka zetu. Watumishi wa Mungu wanabeba mambo makubwa juu yetu. Watumishi wa Mungu wananena baraka juu ya watoto wetu, juu ya maisha zetu, juu ya biashara zetu. Labda ungekuwa tena leo, lakini sauti tu ya mtumishi wa Mungu kusema from today hiyo mauti na nyamaza kimya, na mauti kanyamaza. Lakini katika ulimwengu wa kiroho ni vigumu, kwa sababu huwezi ukaona mpaka uwe na macho ya kiroho. Wakati wanaongea watumishi wa Mungu uko pale. Wakati wanafanya nini uko pale. Wakati wanapiga vita uko pale. Shauri yako. Sikia, mtoto alipopiga chafya mara saba, Elisha akatambua kwamba mtoto amefufuka. Akafungua mlango. Akafungua mlango. Sikia, hata Gehazi hakukuwa ndani ya bedroom. Kwa njia nyingine, kuna baraka ambayo haiwezi changiwa mpaka na rafiki. Kuna secret ambayo hata rafiki hatajua. Vitu vya kimungu viko namna hiyo. Alipewa fimbo ya Elisha, endo wekee mtoto ataamuka. Elisha akaweka, Gehazi akaweka fimbo, mtoto hakuamuka. Sikia.
Alipewa fimbo ya Elisha amsha mtoto, mtoto akataka kuamka. Elisha akajua hapa hapahitaji fimbo, inahitaji mimi binafsi nizungumuze kwa ajili ya huyu mtoto. Na Bible anasema wakati Elisha alizungumuza jambo, mtoto akaamuka na akawa hai. Wakati mtoto aliamuka, akafungua chumba, akaambia Gehazi, kuja sasa. Kuna marafiki tutawaita baadaye. Ni vigumu kunielewa. Kuna marafiki tutawaita baadaye, kujeni sasa. After Mungu kufanya operation. Maana kuna wakati wa operation ya kimungu ni vigumu kuelewa. Hata saa Yesu ni jibu, ni vigumu kuelewa, lakini Yesu yuko katika operation. Kuna watu hutainuka nao. Kuna watu hutainuka nao, lazima Mungu awachuje waende, ili unapoinuka wasiinuke na wewe katika hali ya kukumaliza. You are joking, eh? Rafiki yako ndiye adui yako. Na Bible inasema kwamba yani aliye karibu na wewe, fanya angalisho. Lakini Mungu atakuchagulia marafiki wazuri ambao watakubali kutembea katika ile safari na mtafika salama kwa utukufu wa Bwana. Can somebody say amen? Wapendwa, lazima Mungu atakuondolea wengine, watakuja baadaye after Mungu kufanya operation zake za kimiujiza. Nafikiri wakati Gehazi aliingia, aliuliza swali moja. Elisha, ulifanya? Wakati alikuja baadaye, aliuliza Elisha, ulifanya namna? Nile tu fimbo nipatia ndio imemwamusha ama kuna nini ulifanya? Lakini hawakuzungumza chochote. Kile Mungu alifanya juu ya mtoto hawakuongelea chochote. Lakini nashukuru Mungu alimuita Gehazi. Kwanza cha kwanza, Gehazi, nilikupatia mission ukashindwa, sasa kuja. Si mtoto ndio huyu eh. Ameamuka, ameamuka. Chukua huyu mtoto pelekea mama yake. Akachukua mtoto akapelekea mama yake. Mtu mmoja aseme amen. Alipompelekea mama yake, mama pia akastuka, akakuja tena, akaanguka miguuni pa mtumishi wa Mungu. Hapa hakuna mahali Biblia inatuonesha kuhusu baba ya mtoto alizungumza chochote. Hii kitu ni kama ilifanyika operation ya siku na ikaisha vile, bila mama kuambia bwana yake mtoto alikufa sijui nini na nini. Alitaka Mungu afanye kazi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu atafanya kazi yake kwa ajili ya maisha yako. Mungu atafanya kazi yake kwa ajili ya maisha yako. Mungu atafanya kazi yake kwa ajili ya maisha yako. Mpendwa, naweza jiona leo uko mnyonge, lakini katika ile unyonge Mungu yuko ndani. Katika ile unyonge wako Jehova yuko ndani. Simama kwa miguu yako.